Tutumie vinywa vyetu kuitamkia nchi amani. Tunapotamka amani, sio kwamba sisi ni wajinga. Tunajua kwamba hata wanaotafuta haki mahakamani, wakati vurugu na vita vimeinuka, mahakama zitafanya kazi yake kukupatia haki. Hata wanaokwenda kwa wazee wa baraza kutaka haki zao, vita vikiinuka, hapatakuwa na meza ya mazungumzo yoyote ya kutengeneza haki. Lakini amani ndicho chombo pekee kitaruhusu kuonana na kuzungumza. Amani ikiwepo kwenye familia, inaruhusu familia kuzungumza.
Mwanamke, vita haitufai. Tunajua hatuwezi kukimbizana na familia zetu. Silaha ya kina mama, wewe ni mke nyumbani, mwambie mume wangu tusiwe na maandamano, mwambie watoto wako tusiwe na maandamano, ila tulitie jina la Mungu kwenye taifa letu. Yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho la hayo tunaye.